Ya viumbe hawa ambao wamekiri na wakawa tayari kuzaliwa mara ya pili, wamekiri dhambi zao Baba wetu, na wakiri ya kwamba Yahshua Masihi ni mwana wako, na kuomba Elohim ukapate kuwabariki na kuwatakasa, na ukaweze kubariki maji haya Elohim, na ndiposa dhabihu hii inapoenda kutolewa, na kuomba Baba ikaweze kukubalika mbele zako katika jina la Yahshua Masihi.
Amen.
Ewe Elohim, Mungu wa rehema, ukapate kuwaongoza Baba wetu jinsi ambavyo amejitoa kwa kazi yako. Elohim Baba wetu, tunakuomba isiwe ya kwamba ikaonekana ya bure, bali ikapate kuwa na mazao mema katika jina la Yahshua Masihi.
Amen.
Katika jina safi takatifu lake Yahshua nimeomba na kuamini.
Amen. Oh.
Baba, katika jina la Yahshua, tazama Matii ako mbele yako Elohim, na amekiri ya kwamba ako tayari. Na kuomba Elohim ukaweze kubariki dhabihu hii ambao Baba anaenda kumtolea jioni ya leo. Katika jina la Yahshua nimeomba na kuamini.
Amen.
Matii, nimekubatiza katika jina la Yahshua Masihi.
Amun baibai ra kipsengwet oh.
Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Yahshua Masihi, tunakushukuru kwa sababu ya Kamene ambaye amejitoa kwa nyumba yako. Ele Baba wetu amekuwa tayari kukutumikia kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote. Tazama Baba wetu ako tayari kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wako Mtakatifu. Nakuomba e Baba uweze kupokea dhabihu hii katika jina la mtakatifu lake Yahshua nimeomba na kuamini. Kamene, nimekubatiza katika jina la Yahshua Masihi. Haleluya. Nyimbo, nyimbo.
Furaha, furaha, furaha tele. Furaha, furaha, furaha tele. Furaha, furaha, furaha tele.
Haya, tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yahshua Masihi, tunasema ni asante kwa sababu ya dada wetu Kalangwa, ambaye Elohim Baba amejitoa katika nyumba yako ili kukutumikia kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote. Tazama Baba wetu amekiri ya kwamba ako tayari kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wako Mtakatifu. Nakuomba e Baba ukaweze kupokea dhabihu hii katika jina safi takatifu lake Yahshua.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Ala.
Asante
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante kwa wokovu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante kwa wokovu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe
yu mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante.
Wewe yu mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante.
Baba, tunaomba. Baba, katika jina la Yeshua Masihi, Mungu wa huruma, tuko mbele zako sisi wana wako jioni ya leo. Tazama njiwe Elohim amejitolea kutumikia kwa nyumba yako. Ee Baba wetu, amekiri ya kwamba ako tayari kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wako Mtakatifu. Baba Elohim, nakuomba ukaweze kupokea dhabihu hii katika jina safi takatifu lake Yeshua, nimeomba na kuamini.
Amen.
Asante kwa wokovu, kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa
Wewe yu mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante siku ya leo, asante we Baba.
Asante Yahshua kwa kuwa
Wewe yu mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa
Wewe yu mwema. Asante, asante kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Yeshua Masihi, tazama Kaura amejitoa katika nyumba yako Elohim Baba, akaweze kukutumikia, akakiri ya kwamba Yeshua Masihi ni mwana wako na akaweza kutubu dhambi zake, na ndiposa ako mahali hapa wakati huu Elohim kwa kuzaliwa mara ya pili. Na kuomba Elohim Baba ukaweze kupokea dhabihu hii katika jina safi takatifu lake Yeshua, naomba na kuamini.
Amen.
Kaura, nimekubatiza katika jina la Yeshua Masihi.
Amen.
Haleluya.
Oh, baraka tunayo sasa kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Ushindi tunayo sasa kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Oh, asante Yahshua kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Oh, asante, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema.
Oh, asante Yahshua kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante, asante, asante.
Asante.
Haya, tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yeshua Masihi, mwingi wa huruma, tazama msichana huyu Mwende Elohim Baba amejitolea ndani ya nyumba yako kukutumikia katika ujana wake, na kuomba Baba ukapate kumhurumia jinsi ambavyo baba wetu amekiri ya kwamba ako tayari kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wako Mtakatifu. Na kuomba Baba wetu ukaweze kupokea dhabihu hii kutoka katika kiti chako cha enzi katika jina safi takatifu lake Yeshua, nimeomba na kuamini.
Amen.
Oh, asante Elohim, asante Baba.
Mwende, nimekubatiza katika jina la Yeshua Masihi.
Amen.
Haleluya.
Oh, asante Elohim, asante.
Asante Elohim, asante.
Oh, asante Elohim, asante.
Asante Elohim, asante.
Oh, umetujalia, asante.
Asante Elohim, asante.
Oh, asante Elohim, asante.
Asante Elohim, asante.
Haya, tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, Mungu wa huruma, tunasema Baba ni asante kwa sababu ya ndugu Mwiti ambaye Elohim Baba amekiri jioni ya leo ya kwamba ako tayari kukutumikia kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote na kwa uwezo wake wote na kwa mawazo yake yote.
Wacha tuende bana.
Na kuomba Baba wetu wa mbinguni ukaweze kukubali dhabihu hii kama jinsi ambavyo uliweza kukubali dhabihu ya watakatifu wako hata mtumishi wako Abii. Nikikuomba Elohim Baba ukaweze kiti cha enzi ukaweze kukubali katika jina safi takatifu lake Yeshua, nimeomba na kuamini.
Amen.
Mwiti, nimekubatiza katika jina la Yeshua Masihi.
Amen.
Oh, asante Elohim, asante Baba.
Haleluya.
Asante.
Asante Baba, asante Elohim, asante Baba.
Baba, kwa kutuma Yahshua tuokoe. Tuokoe kwa kutuma Yahshua tuokoe.
Tukuwayasha tuokoe.
Tuokoe kwenye shida nyingi.
Tuokoe kwenye shida nyingi.
Haya, tunaomba. Elohim Baba wetu wa mbinguni, Baba ni asante kwa sababu ya dada wetu Kaseli ambayo Elohim Baba amesimama tayari kukutumikia katika nyumba yako. Tazama ya kwamba Elohim amekiri ya kwamba Yahshua Masihi ni Bwana na akakuwa tayari kwa kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho yako Mtakatifu. Na kuomba Baba uko katika kiti chako cha enzi ukaweze kukubali dhabihu hii katika jina safi takatifu lake Yahshua nimeomba na kuamini.
Amen.
Kaseli, nimekubatiza katika jina la Yeshua.
Amen.
Haleluya.
Kwa kutuma Yahshua tuokoe. Tuokoe shalifia msalabani.
Okoe sile ya msalaba.
Eloi, Eloi, usiniache.
Eloi,
Usiniache, Eloi, Eloi, usiniache.
Eloi,
Haya, tunaomba. Elohim Baba wetu wa mbinguni, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, tunasema Baba ni asante kwa sababu dada yetu Kasiria ambaye Elohim Baba wetu amekuwa tayari kwa kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho yako Mtakatifu. Na kuomba Elohim Baba ukaweze kukubali dhabihu hii ambayo Elohim Baba tunaenda kuitoa mbele yako katika jina safi takatifu lake Yahshua nimeomba na kuamini.
Amen.
Kasiria, nimekubatiza katika jina la Yeshua.
Amen.
Haleluya.
Shukurani Elohim Baba wetu.
Shukurani Elohim Baba wetu.
Shukurani Elohim Baba wetu.
Shukurani Elohim Baba wetu.
Kwa kazi yako unaofanya.
Kwa kazi yako unayofanya.
Unaofanya, kwa kazi yako unayofanya.
Kwa kazi yako unayofanya.
Unayofanya. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haya, tunaomba. Baba Elohim, tunasema ni asante kwa sababu ya dada wetu Chang'ombe ambayo Elohim Baba amesimama jioni ya leo na akafungua moyo wake Elohim, akakuwa tayari kwa kutumikia katika uzee wake. Na kuomba Baba, jinsi ambavyo ameweza kujitolea ndani ya nyumba yako, ukaweza kukubali dhabihu hii Elohim ambayo tunaenda kuitoa jioni ya leo katika jina safi takatifu lake Yahshua nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Wimbo, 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 wimbo.
Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yahshua kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yahshua kwa kuwa
Wewe yu mwema.
Asante Yahshua
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Baba Elohim, nasema Baba ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao Baba wetu umetubariki kuwa nao katika mto huu. Baba wetu wa mbinguni, nakuomba nikikushukuru kwa sababu umeweza kutimiza kwa kadiri ya neno lako. Nikikuomba ukazidi kutuongoza, ukazidi kutubariki katika mema yote.
Amen.
Ukazidi kuwabariki wandugu wao wote ambao wameweza kushirikiana nasi, ambao wamejitoa kutoka sehemu mbalimbali Elohim, kuweza kuja kushuhudia dhabihu hii, kuja kushuhudia wapendwa wanaozaliwa mara ya pili siku ya leo. Elohim Baba wetu, ukapata kuwakumbuka katika nyumba zao, katika maisha yao, katika mienendo yao, katika biashara yao, katika masomo yao. Baba wetu wa mbinguni, nakuomba wasitindikiwe na jambo lolote lile, Kwa maana amesimama kuwa watumishi wako katika nyumba yako, wakaguswa na Roho wako Mtakatifu, wakatumia mali zao, wakatumia nafasi yao, wakatumia muda wao, Baba wetu, kuja kulieneza neno lako, kuja kushuhudia dhabihu hii. Baba wetu wa mbinguni, ukapata kuwabariki katika jina la Yeshua Masihi.
Amen.
Hata ambao waliosalia, ambao Baba wetu hawajafungua mioyo yao, naamini ya kwamba Elohim utawafungua na watakuwa tayari kwa kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho wako Mtakatifu. Kwa maana ni ahadi ya mwanao Yeshua Masihi ambayo aliweza kuikiri kwa kinywa chake ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kuona ufalme wako pasipozaliwa mara ya pili. Na tunasema Baba ni asante kwa sababu umeweza kutimizia kwa sehemu, na kwa wale ambao hawajafunguliwa, Baba ukapata kuwafungua na ukaweza kuwaweka huru na ukaweza kuja katika mahali hapa kuzaliwa mara ya pili. Sifa na utukufu ni kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Naamini ya kwamba Elohim hivi karibuni utaturejesha mahali hapa kwa sababu ya kazi njema, nasi tuko tayari kutumikia kwa nguvu zetu, kwa moyo wetu na kwa roho zetu yote, katika jina safi takatifu lake Yeshua nimeomba na kuamini.
Amen.
Nyimbo ziendelee.
Ametenda mambo ya ajabu.